وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ.
Na wasomee habari za wana wawili wa Adam kwa kweli. Walipotoa mhanga, ukakubaliwa wa mmoja wao na wa mwingine haukukubaliwa. Akasema, nitakuua. Akasema mwingine, Mwenyezi Mungu huwapokelea wacha Mungu.
لَئِن بَسَطتَ إِلَيَّ يَدَكَ لِتَقْتُلَنِي مَا أَنَا بِبَاسِطٍ يَدِيَ إِلَيْكَ لِأَقْتُلَكَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ رَبَّ الْعَالَمِينَ.
Ukininyoshea mkono wako kuniua, mimi sitakunyoshea mkono wangu kukuua. Hakika mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote.
إِنِّي أُرِيدُ أَن تَبُوءَ بِإِثْمِي وَإِثْمِكَ فَتَكُونَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ وَذَلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ.
Mimi nataka ubebe dhambi zangu na dhambi zako, kwani wewe utakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Na hayo ndiyo malipo ya wenye kudhulumu.
فَطَوَّعَتْ لَهُ نَفْسُهُ قَتْلَ أَخِيهِ فَقَتَلَهُ فَأَصْبَحَ مِنَ الْخَاسِرِينَ.
Basi nafsi yake ikampelekea kumua nduguye, akamua na akawa miongoni mwa wenye kuhasirika.
فَبَعَثَ اللَّهُ غُرَابًا يَبْحَثُ فِي الْأَرْضِ لِيُرِيَهُ كَيْفَ يُوَارِي سَوْءَةَ أَخِيهِ. قَالَ يَا وَيْلَتَى أَعَجَزْتُ أَنْ أَكُونَ مِثْلَ هَذَا الْغُرَابِ فَأُوَارِيَ سَوْءَةَ أَخِي فَأَصْبَحَ مِنَ النَّادِمِينَ.
Hapo Mwenyezi Mungu akamleta kunguru anayefukua katika ardhi ili amuonyeshe vipi kumsitiri nduguye. Akasema, ole wangu, nimeshindwa kuwa kama kunguru huyu nikamsitiri ndugu yangu. Basi akawa miongoni mwa wenye kujuta.
مِنْ أَجْلِ ذَلِكَ كَتَبْنَا عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ أَنَّهُ مَنْ قَتَلَ نَفْسًا بِغَيْرِ نَفْسٍ أَوْ فَسَادٍ فِي الْأَرْضِ أَنَّهُ مَنْ قَتَلَ نَفْسًا بِغَيْرِ نَفْسٍ أَوْ فَسَادٍ فِي الْأَرْضِ فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ إِنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ بَعْدَ ذَٰلِكَ فِي الْأَرْضِ لَمُسْرِفُونَ.
Kwa sababu ya hayo tuliwaandikia wana wa Israeli ya kwamba aliyemuua mtu bila ye kuua au kufanya uchafuzi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote. Na mwenye kumuokoa mtu na mauti ni kama amewaokoa watu wote. Na hakika waliwajia mitume wetu na hoja zilizowazi, kisha wengi katika wao baada ya hayo wakawa waharibifu katika nchi.
إِنَّمَا جَزَاءُ الَّذِينَ يُحَارِبُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا أَن يُقَتَّلُوا أَوْ يُصَلَّبُوا أَوْ تُقَطَّعَ أَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُم مِّنْ خِلَافٍ أَوْ يُنفَوْا مِنَ الْأَرْضِ ذَلِكَ لَهُمْ خِزْيٌ فِي الدُّنْيَا وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ.
Basi malipo ya wale wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake na wakawania kufanya uchafuzi katika nchi ni kuuawa au kusulubiwa au kukatwa mikono yao na miguu yao kwa mabadilisho au kutolewa nchi. Hii ndiyo hizaya yao katika dunia, na katika akhera watapata adhabu kubwa.
إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن قَبْلِ أَن تَقْدِرُوا عَلَيْهِمْ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ.
Isipokuwa wale waliotubu kabla hamjawatia nguvuni. Najueni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye kurehemu.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Hakika kupenda kutenda uadui ni tabia ya baadhi ya watu. Basi ewe nabii, wasomee Mayahudi na wewe ni msema kweli habari za Habila na Kabila, wana wawili wa Adam. Kila mmoja alichinja dhabihu kama ni mahanga kwa kutaka kuruba kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimkubalia mmoja kwa ajili ya usafi wa nia yake, na akamkatalia wa pili kwa kuwa nia yake haikuwa safi. Basi yule aliyekataliwa akamhusudu mwenziwe na akamuahidi kuwa tamua. Yule nduguye akamrudi kwa kumbainishia kuwa Mwenyezi Mungu hapokei amali ila kwa wacha Mungu waliosafisha nia zao katika kule kutafuta kuruba. Akamwambia, shetani akikuzuga hata ukinyoshia mkono ili kuniua, mimi sitofanya kama hivyo, wala sitonyoosha mkono wangu kwa ajili ya kukua. Hakika mimi naogopa adhabu ya Mola wangu mlezi, naye ndiye Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Mimi sitakuzuia utapotaka kuniua ili upate kubeba dhambi za kuniua mimi pamoja na dhambi zako za tangu hapo za kutomsafia nia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe unastahiki huko akhera kuwa katika watu wa motoni. Na hayo ni malipo ya haki ya Mwenyezi Mungu kumlipa kila mwenye kudhulumu. Basi nafsi yake ilimsahilishia kukhalifiana na maumbile. Kumuua nduguye, akamua. Kwa hivyo akawa kwa mujibu wa hukumu ya Mwenyezi Mungu miongoni mwa waliohasiri, kwa kuwa ameipoteza imani yake na amempoteza nduguye. Baada ya kumua yakamjia majuto na kubabaika, akawa hajui afenyeje maiti. Mwenyezi Mungu akampeleka kunguru, akafukua udongo amzike kunguru mwingine aliyekufa, ili amfunze muuaji vipi kumsitiri mwenzake aliyekwisha kufa. Alipohisi uovu wa aliyoyatenda, alijuta kwa uhalifu wake. Akasema, nimeshindwa hata kuwa kama kunguru huyu, nikamsitiri ndugu yangu. Akawa basi miongoni mwa waliojuta kwa makosa yake na kwenda kinyume na yanayotakikana na maumbile.
Kwa sababu ya uasi huo na kupenda kwa baadhi ya watu kuwafanyia uadui wenginewe, ndiyo tukawajibisha kumuua muuaji. Kwani mwenye kumuua mtu bila sababu zinazopasa kisasi au bila ya kufanya uharibifu katika nchi ni kama amewaua watu wote. Yeye huyo amemwaga damu za watu na amewashajiisha wengine wafanye kama hayo. Kwa hivyo kumuua mmoja ni kama kuwaua watu wote kwa kujiletea maudhiko ya Mwenyezi Mungu na adhabu yake. Na mwenye kumhuisha mtu kwa kumlipa kisasi, basi ni kama amewahuisha watu wote kwa kuhifadhi damu ya wanadamu isimwagwe ovyo. Huyo anastahiki thawabu nyingi kutokana na Mola wake mlezi. Sisi tumewatumia mitume wetu kutilia mkazo hukumu yetu kwa dalili na hoja. Kisha baadaye wengi miongoni mwa wana wa Israeli walipindukia mipaka katika uharibifu wao katika nchi. Maneno haya yanaonyesha kuwa kumfanyia uadui mtu mmoja ni kuwafanyia jamii ya watu, na kulipa kisasi ndiyo kuhuisha jamii. Katika sheria ya Kiislamu, kisasi ni haki ya wali amri, yaani aliyemhusu maiti. Akipenda atasamehe achukue fidia, na akipenda atataka kisasi na akitimize. Naye anaposamehe anayo haki ya kumfedhehesha mkosefu akiwa amekithiri uovu wake na uharibifu. Hakika adhabu ya wale wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kuacha hukumu na sheria na wakafanya uharibifu katika nchi kwa uharamia na kunyang'anya mali ni kuuliwa pindi wakiua, na kutundikwa msalabani pindi wakiua na wakapokonya mali ya watu, na kukatwa mikono yao na miguu kwa mabadilisho, yaani mkono wa kulia na mguu wa kushoto au kinyume cha hayo, pindi ikiwa watavamia watu njiani na kuwapokonya mali bila kuwaua. Na ikiwa watawatisha watu tu, basi adabu yao ni kuhamishwa nchi au wafungwe. Adhabu hizo ni hizaya ya hapa duniani tu, na akhera watapata adhabu kuu, nayo ni adhabu ya motoni. Ila wale waliotubu miongoni mwa hawa wanaopiga vita nidhamu na wakavamia watu majiani kabla hamjawatia mikononi mkawakamata, basi adhabu ya Mwenyezi Mungu itaondoka. Itabaki juu yao haki za waja wa Mwenyezi Mungu wazirejeshe. Najueni kuwa Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na rehma. Katika hukumu hii inabainishwa kuwa sheria inaangalia uhalifu unaoathiri jamii. Na kwa hivyo adhabu yake ni kali kwa kuwafikiana na kitisho chake kwa wapendao amani. Mazingatio hapa si kwa mujibu wa kile kitendo cha uhalifu, bali kwa mujibu wa kiasi ya kitisho na fadhaa inayoletwa.